Watafufuliwa kwanza, kisha sisi tulio hai tuliosalia tutaungana nao. Kwa hiyo wao watatutangulia, sisi tutawafuata. Lakini sasa baba, kitendo hicho kinaitwa kufumba na kufumbua. Yaani jina la tukio, jina ni refu kuliko tukio lenyewe. Yaani ukipiga fumbo pap, yaani wafu wameshafufuka, wameshaungana na Yesu, na waliosalia walio hai wameshavua mili. Haya mamili hatuendi nayo, na ndio yanatubomoa kweli kweli, yanatuzuia kwenda kwa Mungu. Mimi bwana nataka niwe na kanisa kubwa. Unapanga na mipango ya kupasua la mwenzio ili ule tumbo li mwili. Ndio maana ilikuwa jaribu la kwanza kwa Yesu, geuza mkate tumbo. Na ndio yanayotutesa mpaka leo, matumbo. Yaani uko tayari kumfanyia figisu mwenzio ili mwili uwe salama, ili mwili ufurahi. Lakini nasema itanifaidia nini nipate ulimwengu wote, nipate hasara ya nafsi yangu? Yaani ni bora uvae mabweta lakini roho yako uwe safi. Lakini siamini kwamba unaweza kujawa na Roho Mtakatifu, unaweza kuwa na hekima ya Mungu, alafu Mungu akakuruhusu uwe maskini. Haiwezekani. Haiwezekani. Amen. Amen. Ni mzazi yupi ana pesa, anazaa mtoto alafu anamtelekeza anakuwa chokola? Huyo kachanganyikiwa akili, si ndio? Kachanganyikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Tunaye Baba mwenye upendo. Tunaye Baba anayewatunza watu wake. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Hey, sasa imekuwa faida kubwa kwa wale ambao hawakuwepo. Nimekuta nimeongezea hata yale nisiyoyaongezea jana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo baada ya kanisa kunyakuliwa ndipo huyu asi atakapotokea. Ufunuo sura ya 6. Ufunuo sura yake ya 6. Haleluya, haleluya. Ufunuo sura ya 6 mstari wa kwanza na mstari wa pili. 6:1-2. Kisha nikaona napo mwanakondoo alipofungua moja ya zile muhuri 7, nikasikia mmoja wa wale wenye uhai wanne akisema kama kwa sauti ya ngurumo, njoo. Nikaona anatazama farasi mweupe, na yeye aliyempanda anauta, akapewa taji, naye akatoka ali akishinda tena apate kushinda. Kanisa limenyakuliwa na matukio ya ajabu yatatukia kanisa likinyakuliwa. Jana nilisema rubani yuko angani anaendesha ndege, ameokoka. Unyakuo unafika, ananyakuliwa, ndege ina crash, abiria wote wanakufa. Dereva wa gari, basi limejaa watu, ameokoka, gari liko spidi, liko katikati ya msitu, liko spidi, ananyakuliwa. Maana gari haiwezi kumzuia mtu asinyakuliwe.
Mi bado. Ima njoo. Ima popote ulipo, jitokeze. Ima. Mshikane mikono. Chale. You is the first match. Is the first.
Sawa
Mpige picha.
sana hiyo. Ngoja nikupigie.
Wewe ndo. Mama yuko wapi? Mama.
Haleluya, haleluya. Kitendo cha mpinga Kristo kushika madaraka tayari ni pigo kwa dunia. Hakuna mfalme mwingine atakayekuwa na tamko. Kila tamko litatoka kwake. Majeshi yote yatakuwa chini yake. Benki zote zitakuwa chini yake. Amri zote zitakuwa chini yake. Mtawala mmoja, serikali moja. Kwa Tanzania tunajiita nchi, wakati huo katakuwa kamkoa. Bahati nzuri sasa sisi wachungaji na kondoo zetu hatupo. Tuko paradiso. Tunashangilia, tunamtukuza Bwana. Siwahubiri haya ili mtafute namna ya kukwepa dhiki kuu. No, kukwepa dhiki kuu ni kuokoka halafu unyakuliwe. Amen. Tutakuwa tunachungulia wanavyoteswa, sisi tuko zetu huko katika ulimwengu wa roho. Amen. Unajua waliokufa katika Kristo wana raha. Yaani wako kule wanatuangalia sisi tuliokuwa tunafanana nao. Wanatuonaga eti. Ila sisi ndio hatuwaoni. Sisi hatuwaoni. Lakini kama kuna mchungaji unamjua, kama kuna muumini wako unamjua, alikufa katika Kristo, yuko paradiso, kila kitu. Na bahati nzuri wale wana akili zinazopindukia. Yaani wanaliona lidunia lote mpaka chini ya dunia, wanaona hivi. Hata shetani anatuzuilia mambo mazuri. Yaani wewe ukiwaza tu kwenda Dar es Salaam umeshafika. Ukiwaza tu kula umeshashiba. Ukiwaza kwenda kumsalimia, yani kuwaza tu umeshafika. Ndio maana shetani anakazana kutupinga. Ndio maana shetani anatuletea mafarakano na chuki, kiburi, tamaa mbaya, ili tusiende kuipata hiyo raha. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Pigo la kwanza hilo limeipata dunia. Mstari wa 3 mpaka mstari wa 4. Hapo hapo Ufunuo. Anasema, na alipofungua muhuri ya pili. Muhuri ya pili manake ni ongezeko la mapigo. Amen. Anapoanza, dunia inaanza kwenye amri ya kutii. Yaani sheria zitatungwa haraka haraka ili kila mtu atii. Katiba zote za nchi zote zitavunjwa. Na usifikiri hazipo mpaka leo, zipo. Zipo. One world order ipo mpaka leo. Katiba zao, uendeshaji wote wa ile serikali mpaka leo ishatengenezwa. Mwaka 1991 ndio katiba zao na kila aina ya utawala zilizinduliwa. Juzi tu 1991, juzi tu walizindua huo mpango, upo. Kwa hiyo serikali ya mpinga Kristo si kitu kitatokea tu kimetokea, kipo. Haleluya, haleluya. Sasa pigo la pili anasema, na alipofungua muhuri ya pili, nikamsikia yule mwenye uhai wa pili akisema, njoo. Akatoka farasi mwingine mwekundu sana, na yeye aliyempanda alipewa kuiondoa amani katika nchi, ili watu wauane, naye akapewa upanga mkubwa. Haleluya. Anakuja mwanakondoo mwingine amepanda farasi mwekundu. Rangi nyekundu ni ishara ya damu. Ndio maana nchi zote zilizopataga uhuru kwa mapigano lazima waweke alama nyekundu kwamba tumepata uhuru kwa kumwaga damu. Kwetu ulishaona. Jamani, tumpe Mungu utukufu Tanzania. Hivi tunavyoenda bado tunaabudu kwa amani, tumtukuze Mungu na tuichukulie hii nafasi kama golden chance, kama nafasi ya dhahabu. Tuhubiri Injili badala ya kujikita kwenye mambo yasiyofaa, tujikite kumtafuta Mungu wa kweli. Tutembee na sauti ya Mungu, tutembee na maagizo na maelekezo ya Mungu. Kuna watu wanatamani wapate angalau hata siku mbili, wao na sehemu ya kukaa siku Mbili wanajifunza semina hawapati, wanatamani. Lakini leo tunapata, tunatangaza semina, wanakuja waumini watano, na wenyewe kwa kujinyonga kama Efrem alituambia, anajinyonga tukuja kanisani, anajinyonga. Hatuwahamasishi. Alafu na yale maombi tunaombaga, Baba katika jina la Yesu ndio tunafungua ibada, wabariki na waliochelewa. Anabariki waliochelewa. Wanaochelewa wote ni watenda dhambi na jehanamu wanaenda. Mimi labda sio mhubiri kama wahubiri wengine. Jehanamu wanaenda, wachelewaji wa makusudi kanisani wanaenda, na si wadanganyi, wanaenda. Wanaenda jehanamu, wachelewaji wa makusudi wanaenda jehanamu. Usiwapake mafuta kwa mgongo wa chupa. Amen. Sasa yale maombi sijui yalifundishwaga na nani. Wabariki ambao hawajafika, walio yaani hayo maombi yanafanana, muweke mahali pema peponi kahaba. Sidhani kama mtu aliyesikia semina hii, sidhani kama utamwombea mchelewaji tena. Mbariki aliyechelewa. Alafu tunaongeza na yale mengine. Baba bariki sadaka hizi, bariki waliotoa na wasiotoa. We, maombi gani hayo ya kipagani tu, ya kiliturujia. Tunajiita, lakini na sisi tunayafanya. Wabariki na wale wasiotoa. Yaani ana laki hapa. Watu wametoka kutoa. Anakufa na laki yake hapo. Mungu mbariki. He? Mama yangu. Hey. Yaani kuna vitu wapendwa tumevirahisisha na tumewapa loophole wa Kristo kwa wazembe na walegevu. Haleluya. Tuko katika siku za siku za mwisho, si ndio? Ni lazima tuamke